Katika kaunti ya Bungoma kimeshika kasi huku kila mgombea akionyesha ubabe wake kuwa gavana wa kaunti hiyo kwa awamu ya tatu ya ugatuzi. Tume ya uchaguzi na mipaka nchini ya IEBC imeidhinisha wagombea wanne kumenyana tarehe 9 Agosti. Mwanahabari wetu Wanji Sostin ametuandalia habari hiyo.
Kaunti ya Bungoma, kaunti nambari 039 inayopatikana magharibi ya nchi, ikiwa na zaidi ya watu milioni 1.6. Jamii zinazoishi hapa zinajishughulisha na kilimo cha mahindi, miwa, miongoni mwa mimea mingine kumudu maisha yao. Kaunti hii ina maeneo bunge 9 ambayo yana zaidi ya wapiga kura 640,000, eneo bunge la Mlima Elgon likiwa na wapiga kura 76,159, Sirisia 48,717, Kabuchai wapiga kura 67,221, Bumula ikiwa na 82,047, Kanduyi ikiwa na idadi kubwa ya wapiga kura 118,333, Webuye Mashariki 48,950, Webuye Magharibi 58,632, Kimilili 61,587, nalo eneo bunge la Tongaren likisajili wapiga kura 84,952. Na zikiwa zimesalia siku chache taifa kuandaa uchaguzi mkuu tarehe 9 Agosti, Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeidhinisha waniaji wane kumenyana katika kinyang'anyiro cha kutoa kiti cha ugavana kaunti ya Bungoma. Spika wa Seneti Kenneth Lusaka na pia aliyekuwa gavana wa kwanza kaunti ya Bungoma akirejea mara ya tatu kujaribu bahati yake kupitia chama cha Ford Kenya chini ya muungano wa Kenya Kwanza.
Wakati nimekuja kuwa gavana wa kwanza mwaka wa 2013, nilikuwa na maono na manifesto ya kwenda miaka 10, sababu katiba inakubali kwamba gavana aende miaka 10, yani mihula miwili ya miaka 5. Kwa hivyo kuna maswala maono ambayo nilikuwa nayo ambayo haikutimiza. Ukiangalia mambo ya kilimo, ukiangalia mambo ya elimu, ukiangalia mambo ya biashara, ukiangalia mambo ya afya, mambo ya maji. Kuna maswala fulani nataka nitekeleze.
Gavana Wycliffe Wangamati aliye mamlakani kwa sasa anataka kutetea kiti hicho kupitia chama cha DAP Kenya kilicho katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.
The gubernatorial seat on DAP is going to be the one of Bungoma County.
Mfanyabiashara Zakaria Baraza anamezea wadhifa huo katika chama cha UDP.
Mimi naambia wapinzani wangu, kwa sababu wote wamepewa nafasi, waniambie ni factory ngapi Wangamati amejenga, waniambie ni factory ngapi Lusaka alijenga, aniambie ni vijana wangapi Wangamati alipea kazi, ni vijana wangapi Lusaka alipea kazi.
Kijana Martin Ndiwa mwenye umri wa miaka 31 na aliyekuwa akifanya kazi katika benki amejitosa ulingoni kuwa gavana wa tatu wa jimbo hili.
Mambo ambayo ilifanya nikuje niwanie, niliona ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yenye ina umuhimu sana, lakini ambayo haijazingatiwa na magavana ambao walikuwa.
Lakini kulingana na mchanganuzi wa kisiasa kaunti ya Bungoma Philip Wekesa, kinyang'anyiro hiki ni cha farasi wawili.
Mimi naweza sema kwamba farasi ni wawili. Ni kati ya mbio iko kati ya Wycliffe Wangamati na Kenneth Lusaka. Na jambo ambalo lina contribute kwa hayo mambo wao wakuwa wawili ni kwamba Lusaka anarudi mara ya pili. Aliwahi kuwa governor kipindi cha kwanza, alafu baadaye akaenda kuwa speaker wa Senate. Yule governor ambaye ni bwana Wycliffe Wangamati, yeye amejitokeza kama governor mchapakazi, pengine anaweza jionyesha kwamba amefanya kazi kutengeneza barabara na vile vile kulipia wanafunzi scholarship.
Kwa muda viwanda vya eneo la magharibi vimekuwa nguzo katika uchumi wa eneo hili, ila kuyumbayumba kwavyo kwa sasa kumekuwa mojawapo ya sera za wanasiasa wakiahidi kukuza kilimo kama njia mojawapo ya ajira kwa vijana.
Mambo ya kilimo nilikuwa nimefikisha magunia 750 nikiwa na budget ya shilingi bilioni 6 peke yake. Kwa hivyo na bilioni 12 nataka nikirudi niweze kupeleka mpaka ifike 1500 kusudi kwamba tuwe na food security.
Nzoia ilianguka ilipo kulima, Kitinda iliuzwa, Malakisi kote Nigeria ilianguka, BAT ilikuwa hapa haiko, Mastermind haiko. Tuna ile coffee factory zenye zote na cooperative society ushirika ilianguka.
Tutashirikiana Na tutafanya kitu inaitwa lobby, kuongea na serikali kuu pia ichangie na isaidie.
Sekta ya afya, mojawapo ya huduma zilizogatuliwa, imesalia kuwa changamoto baada ya miaka 10.
Tunataka hospitali to empower hospitali zile ziko katika mashinani, the wards vile nimesema. If the health center in Maeni is working, mtu hatahitajika kutoka huko akuje hapa referral.
Nitahakikisha nimeimarisha sekta ya afya. Nitahakikisha kila sub county iko na referral hospital.
Hospitali zetu mingi hayana madawa. Unaenda pale unapata tu hizi madawa ya kupunguza uchungu na hizi zingine za kawaida tu.
Ufadhili wa elimu umekuwa ukikosolewa pakubwa, waniaji wanaopania kutoa uongozi wakitaja kuwa wataboresha kuinua kiwango cha elimu nyanjani kwa kufanikisha 100% ya mpito.
Tuko na ushahidi kwamba hata wale ambao wana benefit sio wale ambao wako vulnerable. Kwa hivyo tunasema tunataka tu streamline, na saa hizi kuna 100% transition. Watoto wote wanaingia kwenye secondary schools. Kwa hivyo hata watoto wale wamepata marks ya 200, 150, nasema mimi nikikuja nataka pia wafaidike. Mimi wakati yangu tulikuwa tunapeleka milioni 4 kwa kila ward. Sasa hivi tunataka tuiweke juu kwa sababu budget is bigger.
Nitatoa hili jina ya Wangamati Scholarship, nitatupa mbali sana. Sababu hii sio pesa ya Wangamati, hii ni pesa ya serikali. Nitaweka, afadhali tuweke maskini scholarship, sababu inashughulikia wale watu maskini.
Jaribu kuangalia hiyo scholarship, unapata unapewa scholarship lakini hauna ile pesa ambayo unaweza fanyia nje tunaita shopping.
Mirengo ya kisiasa nchini itahusika pakubwa katika uchaguzi wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma.
I'm confident kwamba tutaenda kuchukua kiti hii. Na unajua hata 2017 tunajua ile ilifanyika. Na wale walimsaidia kushinda sasa wako upande wetu. Sasa chuma yake kiko motoni, sasa hawezi. Yule alikuwa na password ya kuwasaidia hayuko na yeye. Sasa ameachwa kwa mataa.
Kura ya huu mwaka ni kura ya maskini na tajiri. Na nimesema nikirudia, nataka nyinyi mnisaidie, wakaaji wa Bungoma wanisaidie, tutoe wale matajiri juu kama Lusaka, tutoe wale matajiri kama Wangamati waje chini ili nipandishe watu maskini juu.
Lakini je, wananchi wana matarajio yepi?
Asipeane kazi kulingana na wale walimpigia kura peke yake. Ajue kwamba yeye ni gavana wa kila mtu, hata wale wa kumchagua.
Kuna zile viwanda ambavyo vilikuwa vimefunguliwa lakini havitusaidii na havijafunguliwa mpaka wa leo.
Tunataka kiongozi yule ambaye anafanya maendeleo na ili hali pia wananchi pia wapate kuwa na pesa mfukoni.
Gavana wetu mwenye atachaguliwa na wananchi ashughulikie maneno na masomo.
Hata hivyo, wagombea hao wamewataka wananchi kudumisha amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi wa tarehe 9 Agosti.
Wote tupendane kwa sababu baada ya tarehe 9 Kenya ni itabaki na inafaa isonge mbele.
Kwanza tuwe na uchaguzi wa amani. Ya pili, niombe watu wa Bungoma, vile nimekuwa nikiwasikiza, vile mumeniongelesha, vile nimetembea, mnipe nafasi nije nimalize yale mambo ambayo nilianza 2013.
Na mimi ningependa kuambia wale viongozi wale wako juu, huyu ni Mheshimiwa Raila Odinga, huyu ni Mheshimiwa William Ruto, waongee na wale supporters wao, waeleze kuwa wao ni watu wa amani, tukuwe na amani, na pia wafanye joint rallies, wafanye joint press conferences ili ionyeshe kuwa tuko na urafiki.
Siku zinapoendelea kuyoyoma taifa kuandaa uchaguzi tarehe 9 Agosti mwaka huu, kazi iliyosalia kwa sasa ni mpiga kura wa kawaida kuweza kumchagua kiongozi aliye bora ila sio bora kiongozi. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.